Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Tuko na mshabiki wa Simba amevalia uzi wake kabisa, amependeza kweli kweli. Bro, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Fresh kabisa.
Kwema.
Tumeona jana mmeweza kupata sare, kwa hiyo tuweze kusema Kaitaba ni pagumu kwa Simba.
Ni pagumu kiaina, lakini siwezi kusema kiivo kwa sababu katika mechi 15 za mwisho tulizocheza na hisi tuna kama mechi 8 tulizoshinda hivi na sare 3. Na wale mabwana wamepata draw kama nini, wameshinda kama mechi 3 hivi. Ni pagumu, lakini mara nyingi waga tunawaadhibu.
Sawa, jana tumeona mchezo umeweza kupata alama moja ambayo imefanikisha kuweza kuwa kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Unadhani jana mlifeli wapi mpaka mkashindwa kuweza kuchukua pointi 3?
Nahisi tatizo liko pale pale, bado hatuna mshambuliaji mzuri. Magoli mengi sana wachezaji wanakosa, nafasi zinapatikana lakini magoli hakuna. Kwa hiyo tatizo liko pale pale kwenye mshambuliaji.
Boko yupo jana, tumemuona John Raphael Bocco jana.
Boko mtu mzuri na kashafanya mengi. Nahisi ya Boko ndio yale yale yanayomkuta Cristiano Ronaldo tu. Kashafanya mengi, umri umeenda, inakuwa hivyo.
Kwa jana, kwa jinsi ambavyo umetazama timu yako, lawama zimwendee nani sasa?
Lawama. Sidhani kama kuna lawama kwa sababu mpira na matokeo hayo. Na yote inabidi tuyakubali. Usiposhinda utafungwa, usipofungwa utatoa sare. Kwa hiyo tumepata sare, tunashukuru kwa pointi moja, si haba. Kutembea bure bwana tofauti na mkaa bure. Sisi tunashukuru tu.
Tumeona sasa kwenye raundi hii ya lala salama, tumeona mchezo wa kwanza mmeweza kupata ushindi wa kishindo kwa bao 5-0, lakini jana mmeweza kupata alama moja. Mwenendo wa timu yako unaiona wapi kwenda kusaka tena ubingwa msimu huu?
Kwenye ubingwa siwezi kuzungumzia sana, lakini naona msimu huu ubingwa hatuchukui. Siwezi kuzungumzia sana, lakini naona msimu huu ubingwa hatuchukui.
Mbona kama unaanza kukata tamaa mapema mwana Simba?
Mwenyewe si unaona au mpira ufuatilii ndugu yangu? Si unafuatilia mpira? Unafikiri bwana pale mchezo ni kumtoa pale. Mwaka labda tujipange kwa msimu ujao.
Mtani wako wa moto.
Wa moto kweli kweli. Na Waswahili wanasema maandalizi ya baadaye yanafanyika sasa hivi. Bora viongozi waamke waanze kuweka maandalizi mapema sasa hivi ya baadaye. Ila kwa msimu huu tupambane huko huko kimataifa, tuna mashindano mengine.
Sawa, tutazame kamera kidogo. Tumeona kwenye upinzani wa mfungaji bora mechi ya pili Moses Phiri haonekani kuweza kuweka mpira wavuni. Shida nini Moses Phiri?
Hamna shida, lakini nafikiri kwenye swala la ufungaji bora mpaka ligi itakapoisha. Hata msimu ulioisha umeona mechi ya mwisho ndio imeamua. Na goli moja tulikuwa linatakiwa pale, mtu akalipata akachukua kijana Geita Gold. Kwa hiyo kwenye swala la ufungaji bora tusubirie mpaka mechi za mwisho mwisho, tutajua nani atakuwa kaongoza.
We kama mwana Simba, kiwango cha Fiston Kalala Mayele mpaka hivi sasa ana mabao 13, wakati msimu uliopita unamalizika alikuwa na mabao 16. Kwa utofauti ni wa mabao 3 na bado mechi nyingi bado zipo. Kiwango chake msimu huu unakizungumziaje?
Mayele mchezaji mzuri, hata sisi Simba anatufaa kiukweli. Hata Simba anatufaa.
Kwa unaambia viongozi pale wavunje kibubu
kama ikiwezekana. Wewe unafikiri yule Chama akimpata mtu kama Mayele anavyojua kulisha inakuwaje? Si magoli tu mdodo tunainuka tu. Mchezaji mzuri anajituma. Kwenye ukweli tuongee ukweli tu. Mayele anajua mpira.
Sasa neno lako la mwisho sasa kwa wana Simba.
Tusikate tamaa na timu yetu. Tumeshangilia hapa, tumetoka sana mashavu, vitambi vilikuwa vikubwa karibia miaka 4. Huu mwaka mmoja wa pili tusikate tamaa. Tuwasapoti viongozi, tusapoti timu yetu. Mambo mazuri yanakuja tu. Viongozi wasituangushe kwenye sajili, waache janja janja.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.